Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kumwalika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aje kuungana pamoja nanyi kwenye uzinduzi wa programu hii muhimu. Lakini kutokana na majukumu mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais anakabiliwana nayo, ameona asiache kuja, anitume mimi nimwakilishe. Na mimi najiona mwenye bahati kuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye programu kubwa na muhimu, kwa sababu si tu inaleta maendeleo kwenye sekta ya elimu, lakini ni mwendelezo wa maelekezo yake yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Wizara ya Elimu na wadau mbalimbali kwamba ili tuwe na maendeleo ya uhakika lazima kuwekeza kwenye elimu. Naomba nitoe shukurani za dhati kwa waalikwa wote mliojitokeza kushiriki kwenye hafla hii muhimu. Ushiriki wenu umeonyesha dhahiri kuwa programu hii italeta mabadiliko katika ujifunzaji jumuishi kwa kuboresha mipango ya usimamizi, usawa wa kijinsia katika kada ya ualimu pamoja na mazingira bora ya kufundishia na kujifunzia. Nitakuwa mtovu wa fadhila kama kwa umahususi sitamshukuru mwenyekiti wa bodi ya GPE, Rais mstaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwanza kwa hotuba nzuri aliyoitoa kabla yangu na kwa maelezo ya kina aliyoyatoa juu ya programu hii ambayo tunaendelea nayo. Ukiniuliza, ninaweza kusema jambo moja, mzee amemaliza kila kitu kabisa. Kama kuna hotuba nyingine inayofuata, kama haitafanya tautology, basi itaharibu mazuri aliyoyasema. Na mimi ninaishi kwa tahadhari. Tahadhari ya kwanza ni kutokuharibu mazuri yaliyosemwa, lakini jambo la pili kutokurudia rudia ukawachosha wanaosikiliza. Mzee Kikwete pamoja na kwamba ni rais mstaafu wa serikali yetu, kuwa tu mwenyekiti wa bodi ya GPE si tu heshima kwetu sisi, lakini ni heshima kwa elimu ya nchi yetu. Amethibitisha bila shaka yoyote kwamba anayemulika nyoka huanzia miguuni mwake. Ametuambia kwamba fedha nyingi zilizokuja hapa nchini kupitia programu hii bila shaka zisingekuja. Mimi najaribu kuwaza kama asingekuwa mwenyekiti wa bodi, lakini kwa yeye kuwa mwenyekiti wa bodi ameweka msukumo mkubwa. Tumepata kati kubwa. Tumeambiwa hapa duniani mfuko huu unahudumia nchi 89. Kati ya hizo nchi 44 ziko Afrika. Na sisi mtaona manufaa makubwa tunayoyapata. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti wa GPE, kwa niaba ya serikali tunakushukuru sana sana kwa kuendelea kuwa mlezi wa elimu na kufanya msukumo mkubwa huu. Tano, naomba niwashukuru sana na kuwapongeza Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI kwa kuona umuhimu wa kuzindua programu hii leo. Ninatambua kuwa mnayo majukumu mengi. Mngeweza kusema tumeshazindua kwa sababu fedha zipo, wacha tufanye kazi. Lakini kutenga siku hii maalum kwa ajili ya kuwaeleza Watanzania jambo kubwa lililopo kwenye elimu, mmefanya jambo kubwa sana. Shughuli imeandaliwa vizuri, mwenye macho haambiwi tazama, imefana, imependeza. Lakini namna mlivyoiandaa kuwatafuta washiriki wanaohusika kuanzia kwenye grassroots, kwenye wilaya na halmashauri, hamkuwaacha wanafunzi ambao ukuaji wao unategemea sana mipango ya leo. Ninawashukuru sana na kuwapongeza kwa ubunifu huu Wizara ya Elimu. Hongereni sana. Ningekuwa na mamlaka ningewalazimisha ukumbi huu tuwapigie makofi mengi sana. Ningekuwa nimezaliwa ili niweze kulazimisha watu, ningewalazimisha tuongeze makofi mengi sana. Ndugu wadau wa elimu, Rais wa India Abdul Kalam aliwahi kusema, "Teaching is a noble profession that shapes caliber and future of an individual." Ukweli huu unathibitishwa na tukio tunalolifanya hivi leo. Mheshimiwa Waziri wa Elimu ameeleza kwa sauti nzuri sana kwamba katika mfumo wa elimu Iwe kwenye mtaala, iwe kwenye utahini, iwe kwenye udhibiti ubora, mtu mmoja anajitokeza kila mahali, anaitwa mwalimu. Uwekezaji wowote utakaofanya kwenye elimu, kama hautamgusa mwalimu, uwekezaji huo unaweza kuonekana kwenye karatasi, lakini hauwezi kuonekana kwenye matokeo halisi. Mwalimu ndiyo driver au kiongozi wa rasilimali nyingine zote zinazowekwa kwenye mfumo wa elimu. Waziri wa elimu ameeleza vizuri kwamba unaweza usiwe na darasa ukawa na kivuli cha mti, kama kuna mwalimu tendo la kujifunza litakuwepo. Unaweza usiwe na dawati, lakini kama kuna mwalimu tendo la kujifunza na ufundishaji litakuwepo. Na pengine unaweza kabisa usiwe na barabara, lakini kama kuna mwalimu tendo la kujifunza litakuwepo. Maana yake ni nini? Mwalimu ndio rasilimali inayofanya rasilimali zingine ziweze kuleta matokeo kwenye sekta ya elimu. Ndio maana mtaona program tunayoizindua leo ina lengo moja kubwa muhimu. Kwanza, kutambua kuwa ni lazima tuwekeze zaidi kwa walimu kwenye mazingira ya kujifunza na ufundishaji. Lakini muhimu kuwatambua walimu kuwa ninyi ndio watu tunaowategemea kufanya elimu ya nchi yetu iweze kwenda mbele. Nataka niwahakikishieni kuwa ninazo salamu maalum kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameniambia niwaambieni walimu wa Tanzania kupitia mkutano wa leo na uzinduzi wa programu ya leo kuwa serikali yake na sisi wasaidizi wake tutafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba yale mambo yanayowahusu walimu yanafanyiwa kazi kwa kasi, ili walimu hawa tuwapunguzie changamoto zilizoko, wabakishe kazi moja ya kusomesha na kutatua changamoto ya watoto wetu. Ndugu washiriki, mnatambua vile vile kwamba katika maisha ya mtoto anapofikia umri wa kwenda shule, muda mwingi mtoto huyu hukaa sina mzazi, atakaa na mwalimu. Sisi wote hapa maisha yetu na namna tunavyoishi, kariba zetu, mtazamo wetu, namna tunavyo interaction, tunavyohusiana na mazingira, kwa kiwango kikubwa tuna athari ya walimu. Hata tunavyozungumza, wengi wetu kuna mwalimu mahali fulani tulimuiga namna ya kuzungumza. Wako humu hata mnavyotembea, mnatembea kwa sababu ulimuiga mwalimu fulani. Hata wenye miandiko mizuri kama Dr. Jakaya Kikwete, bila shaka na yeye alimuiga mwalimu wake. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote hapa anaweza kusimama kwa wote tuliomo humu akasema maisha yake hana athari ya mwalimu. Mtu wa namna hiyo maana yake hayupo, hajazaliwa, na kama yupo hakupita kwenye mfumo wa elimu. Nataka niwahakikishieni kuwa serikali inatambua kuwa tukiwa na walimu bora, na kama yalivyosemwa na balozi amezungumza kwamba walimu ndio kichocheo cha mabadiliko katika jamii. Naibu katibu mkuu wa wizara akasema walimu wenye ari na ujuzi ni msingi wa maendeleo ya elimu yetu. Lakini Mzee Kikwete ametuambia hapa kwamba tunawahitaji walimu ili kuweza kusukuma elimu yetu kwenda mbele. Programu hii tunayoizindua leo, ndugu washiriki, itatusaidia sana kuimarisha elimu yetu. Sasa kutokana na umuhimu wa mwalimu, serikali imefanya nini basi ili kumfanya mwalimu na programu ya ualimu kuleta msukumo mkubwa kwenye sekta ya elimu? Mtafahamu kuwa kutokana na kazi nzuri ya walimu hapa nchini, idadi ya wanafunzi waliofaulu kujiunga elimu ya sekondari imeongezeka sana. Mwaka 2021 ufaulu wa wanafunzi ulikuwa 907,802, lakini ilivyofika mwaka 2023 ufaulu huu umeongezeka hadi kufika 1,092,984. Maana yake ni nini? Maana yake kuna mwalimu anafanya kazi yake, na ongezeko hilo ni asilimia 20.4. Ongezeko hilo utaliona linaenda sambamba na ongezeko la bajeti ya elimu iliyotengwa. Kwa mfano, katika kipindi kama hicho bajeti ya elimu iliyotengwa ilikuwa trilioni 4.7, Imeongezeka hadi kufika trilioni 5.7 sawa na asilimia hiyo hiyo 20.4. Nataka nieleze vile vile kwamba pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tunazo, serikali imeendelea kuongeza idadi ya walimu. Pamoja na ujenzi wa miundombinu tunaojenga, serikali imeendelea kutoa ajira kwa walimu na kusimamia upandishwaji wa vyeo na madaraja kwa walimu wetu. Katika kipindi cha awamu ya sita, jumla ya walimu 37,473 wakiwemo wa shule ya msingi na sekondari wameajiriwa, na katika kipindi hicho hicho walimu 227,383 wamepandishwa madaraja na jumla ya walimu 20,000 walibadilishiwa vyeo vyao, yani recategorization. Pamoja na mafanikio hayo, bado tunazo changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza kwenye elimu awali ni kwamba serikali imeongeza sana udahili wa wanafunzi wa elimu ya awali. Ukiongeza udahili wa wanafunzi, maanake kuna wito mwingine upande wa pili wa kuongeza idadi ya walimu na miundombinu mingine. Mwaka 2023 serikali ilidahili wanafunzi wa shule ya msingi milioni 10,824,374 katika shule ya msingi, na hivyo kufanya nyongeza ya mahitaji ya madarasa kufika 96,166, na inakadiriwa itakapofika mwaka 2030 wanafunzi milioni 13,511,477 watadahiliwa katika shule ya msingi, na hiyo pia itaongeza vyumba vya madarasa 59,418. Kwa upande wa sekondari, serikali ilidahili wanafunzi milioni 2,618,325 katika shule ya sekondari, na hivyo kuwa na nyongeza ya vyumba vya madarasa 2544. Inakadiriwa vile vile itakapofika mwaka 2030 wanafunzi milioni 3,265,321 watadahiliwa katika elimu ya sekondari, na hivyo kufanya ongezeko la vyumba vya madarasa 16,153. Nyumba za walimu zitahitajika nyingi zaidi. Takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2023 shule za msingi na shule za sekondari zina jumla ya nyumba za walimu 45,181, na hivyo kuna uhitaji wa nyongeza za nyumba za walimu 35,206 katika shule za sekondari. Zipo nyumba 14,567 na kuna uhitaji wa nyongeza zaidi wa nyumba za walimu 62,783. Mheshimiwa Rais Mstaafu, nimesema takwimu hizi si kwa nia yoyote, bali kuonyesha kwamba bado tuna kazi ya kufanya. Mahitaji yanaongezeka kadiri tunavyoendelea kuboresha. Ni kawaida, ukiboresha hiki kinahitajika kingine. Nilikuwa namwambia Profesa Mkenda kwamba jambo la quality kwenye elimu, quality yani ubora, ni jambo endelevu, litahitajika kila leo, lakini muhimu access. Kama access ipo, basi quality ni jambo ambalo litaendelea kujitokeza kila wakati. Tunaomba wadau wote wa elimu wakiwemo GPE ambayo mwenyekiti wake ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, msituchoke. Muendelee kusukuma zaidi, tupate rasilimali nyingi zaidi, na serikali itaendelea kutenga bajeti yake kwa ajili ya kuimarisha mahitaji ya elimu hapa nchini. Sasa wakati nataka kumalizia hotuba yangu, waheshimiwa waalikwa wote mlioko hapa, nataka nieleze kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau itaendelea kuboresha sekta ya elimu kupitia programu hii, na serikali imejipanga kuboresha baadhi ya maeneo ya vipaumbele yanayohusu kada ya ualimu. Nitayataja kwa haraka haraka maeneo manane. Moja, ujenzi wa nyumba za walimu kwenye halmashauri za pembezoni zenye uhitaji mkubwa wa nyumba za walimu, maana kuna mazingira ambayo kwa kweli mazingira ni magumu, ni lazima tupeleke nguvu zaidi ya kujenga nyumba za walimu. Lakini pili, kuimarisha mfumo wa motisha kwa walimu na kuwabakiza katika taaluma yao kwa kuwapa mazingira yaliyo bora na kuwafanya kuona thamani ya kufundisha. Na hapa nataka nitoe wito kwa viongozi wote wa serikali tulioko kwenye ukumbi huu na wale mnaonisikiliza kwamba pamoja na uchache wa walimu tulionao, upkeeping yao au kuwafanya wabaki kwenye kazi yao inatutegemea sisi tunaosimamia elimu huko tuliko. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, kuna kawaida mahali fulani amefanya kosa mwalimu mmoja la kimaadili, la uzembe, Lakini utashangaa, utaona yule kiongozi anahukumu taaluma nzima ya ualimu. Jambo hilo halikubaliki na si sawa. Kama kuna mwalimu mmoja amefanya kosa la kimaadili au la uzembe mahali pa kazi, taaluma ya ualimu ibaki na heshima yake. Ashughulikiwe huyo mhalifu mmoja kwa taratibu zake, lakini asitokee kiongozi akawazungumza walimu wote kana kwamba wote ni wahalifu. Hicho kikifanyika mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, kitawavunja moyo walimu wetu na hawataona kama wanathaminiwa na jamii ambayo wao wamepewa wajibu wa kuilea. Tatu, ni muhimu sana kuwezesha uandaaji wa mfumo jumuishi. Dunia imebadilika, hatuwezi kubaki nyuma. Ni lazima kuwa na mfumo wa kielektroniki wa uandaaji, usimamizi na upangaji wa walimu kwa kuzingatia usawa wa kijinsia. Nilikuwa naongea na rais mstaafu hapa kuwa kuna mahali unakuta shule nzima hakuna mwalimu wa kiume. Watoto wetu wa kike wana matatizo yao mengine ya kibiolojia, hawana mtu wa kumconsult. Lakini kuna mahali pengine utakuta kuna walimu wengi wa kike zaidi kuliko wa kiume. Ziko sababu zinaeleweka, lakini ni muhimu zaidi upangaji wetu uzingatie haya mambo. Nne, kuwezesha utekelezaji wa mpango wa ajira kwa walimu wa kujitolea kwa ajili ya kupunguza changamoto za upatikanaji wa walimu msingi ili kuimarisha mazingira ya kujifunza na ufundishaji hapa nchini. Tano, kumwezesha mwalimu kufanya upimaji wa kielektroniki na kupata matokeo ya kila hatua ya kujifunza kwa ajili ya rejea za baadaye. Sita, kujenga vituo vya walimu pamoja na kuweka samani na vifaa vya kielektroniki ili kuwezesha mafunzo endelevu ya walimu walio kazini kwa kuimarisha matumizi ya tehama pamoja na ufundishaji. Na saba, ununuzi wa zana na vifaa visaidizi kwa wakufunzi, walimu, walimu tarajali na wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum ni lazima na lenyewe lipewe kipaumbele. Mwisho, kutoa ufadhili wa masomo kwa walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum ili kuendelea kuimarisha elimu jumuishi na kufika malengo ya kutoa elimu bora bila kumwacha mtoto yeyote anayestahili kupata elimu akipata elimu. Ndugu washiriki, nimeambiwa baadhi ya maeneo ya utekelezaji wa programu hii yamefadhiliwa na fedha kutoka ndani ya nchi kwa michango mbalimbali ya wadau. Nataka vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wadau wa ndani ya nchi ambao wameungana pamoja na GPE kutoa michango yao kwa ajili ya kuimarisha mfumo wa elimu kwetu hapa nchini. Nilitamani nimalizie tena tena kwa kuwashukuru wote kwa kuja, lakini nisisahau kuwashukuru tena GPE chini ya mwenyekiti wa bodi mzee wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa kweli kwanza kwa fundraising walioifanya, lakini kuja leo kuzindua programu hii. Nataka niwashukuru sana viongozi wote wa wilaya mlioko hapa, wa wizara, wa mikoa pamoja na wizara ambao mmeacha kazi zenu kuja kulipa msukumo jambo hili. Kwa wadau wa elimu mliomo kwenye ukumbi huu, kazi inaendelea. Tushikamane wote, tuboreshe elimu yetu. Elimu bora ndio itakayotupa garantia ya kesho yetu, itatupa garantia ya watoto wetu wenye taifa la wastaarabu na wanaojali utu. Tukiacha kuwekeza kwenye elimu, kwa kweli tutakuwa tunakuza tatizo ambalo tutakutana nalo kesho. Ukiona mahali fulani watu hawaelewani, sababu zinaweza kuwa nyingi, lakini kama kungekuwa na elimu sahihi, migogoro kwenye jamii isingekuwepo, ndoa za utotoni zisingekuwepo, watu wangejikinga na magonjwa ya kuambukiza. Kila kitu tunachokidhani ni madhara ya kijamii yangeweza kuzuiwa kwa kuwekeza tu kwenye mfumo wa elimu. Sasa kabla sijamaliza hotuba yangu, nitoe wito kwa kila mmoja, tuendelee kujitoa kufanikisha utekelezaji wa programu hii. Tushirikiane, tuwe na moyo wa uvumilivu, tuzingatie umuhimu wa kila hatua tunayoichukua katika kuboresha elimu ya nchi yetu, huku tukikumbuka kwa kila hatua tunayoichukua itazaa changamoto mpya. Tuzikabili changamoto hizi kwa pamoja, wala usiwe mzigo wa serikali peke yake, uwe mzigo wetu wote, wazazi na hata wanafunzi wanaosoma. Wajue kuwa wanapokwenda shuleni taifa lao limewekeza rasilimali nyingi kwa ajili yao, likijua kuwa wanaopanga mipango leo, kesho watakuwa wazee na watawategemea watoto wa leo kwa ajili ya kutupa uzee ulio bora zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa programu hii ya kipekee.
ambayo italeta mabadiliko chanya katika kada ya ualimu, na naamini kwamba programu hii itakuwa chachu ya mafanikio na ustawi kwa jamii yetu. Na mwisho, kwa Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI, ni muhimu sana tunapotengeneza programu hii sasa tuwe angalau na siku moja ya kuwamotisha walimu wetu kabisa. Mheshimiwa Waziri, tuna siku ya mwalimu duniani kwa mfano. Kama tunaweza kuadhimisha siku ya malaria, siku ya kifua kikuu, siku ya ukimwi, wote tukakusanyika mahali fulani tukazungumza changamoto tulionayo. Tarehe 5 mwezi wa 10 ni siku ya walimu duniani. Nataka nitoe changamoto kwako. Kwa nini tusiwe na siku hiyo maalum? Badala ya kusubiri Mei Mosi kwa ajili ya wafanyakazi wote tu, tuwe na siku ambayo tutatambua mchango wa mwalimu, kwa sababu tunajua kama kweli haya Mheshimiwa Waziri umeyasema ya kwamba rasilimali ya kwanza inayosukuma rasilimali nyingine kwenye mfumo wa elimu ni mwalimu. Tuwe na siku ya kuwatambua walimu kwenye siku hiyo, tutoe zawadi kwa walimu wanaofanya vizuri. Tukifanya hivyo, walimu wetu watapata motisha na tutapata matokeo mengi zaidi. Baada ya kusema hayo, nawatakieni kila la heri. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa kumwalika Mheshimiwa Rais, na mimi nimepata lift ya kuja hapa leo. Kwa kweli nimekuwa kwenye mood ya kielimu hapa, naangalia mambo yanayozungumzwa na waliomo humu. Hata balozi alivyozungumza hapa, hapakuhitajika mtu akutafsiri kwa sababu waliomo humu ni watu nguli. Nawashukuru sana kwa kunipa fursa hiyo. Mungu akubariki sana. Niko tayari kwa uzinduzi na asanteni kwa kunisikiliza.
Wizara ya Elimu, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, kazi inaendelea, kitabu kiendelee. Wizara ya Elimu, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara yetu pendwa ya elimu, kazi inaendelea, kitabu kiendelee. Wizara yetu ya elimu inafanya